Kuna msemo wa kimombo unasema always be positive, God is going to make a plan for you. Siku zote endelea kuwa katika mtazamo chanya, Mwenyezi Mungu ana mipango juu yako. Kauli hii si mzaha tena, kwani kijana mmoja kutoka nchi ya Afrika Kusini kwa mzee Nelson Madiba Mandela anatarajiwa kupata ulaji kutoka kwa msanii nguli wa hip hop nchini humo maarufu Cassper Nyovest, baada ya video yake iliyokuwa maarufu mtandaoni ikimuonesha kijana huyo akiwa amevalia mavazi yake akiwa dhoofu hali, hana jambo, lakini maneno yaliyokuwa yakitoka kinywani mwake yalikuwa ni ajabu sana. I am a hustler bro, God gonna make a plan for me, huku akichanganya na lugha ya kikabila ya nchini humo.
See me, I drive nice car. Only God you know. Ukhona umuntu ozandithatha ndifundise. Soze ndihlale ndisokola yini? Ndinokuqhatha bra. Yabo ndize apha nje ndizozama into endingenayo. I'm a hustler, bra. You understand? I'm a hustler, bra. God gonna make plan for me.
Kwa tafsiri isiyo rasmi anasema, ndugu, mimi ni mpambanaji, Mungu Mwenyezi anaenda kufanya makubwa kwa ajili yangu, huku akijiapiza kuwa siku moja ataonekana akikatiza mitaani huku akisukuma ndinga ya kifahari. Katika akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram, Cassper Nyovest aliposti video ya kijana huyo ambaye jina lake bado halijafahamika na kuchagizwa na maneno, tafadhali ninaomba mnisaidie kumpata kijana huyu, nimetumia sauti yake katika kionjo katika albamu yangu inayokuja na ningelipenda kumlipa, kwani maneno aliyoyazungumza yamenigusa sana na kunihamasisha. Akamalizia na hashtag amen. Baada ya posti hiyo, watu wengi walifurika katika ukurasa wa msanii huyo wakimpongeza kwa hatua aliyoichukua, huku wakimtaka asimpe pesa bali amtengenezee mazingira ya kutengeneza pesa zake mwenyewe. Naye Cassper Nyovest akijibu katika comment anasema, wachache miongoni mwenu wamekuwa wakiwasiliana na yule kijana na wanajaribu kutusaidia kukutana naye ili tumpatie mzigo wake. Yu mwerevu mno huyu kijana, naenda kumfanya kuwa mtu mahiri. Kwa ufupi, Cassper Nyovest amezaliwa tarehe 16 ya mwezi Desemba mwaka 1990 katika eneo la Mafeking ambapo kwa sasa panatambulika kama Mahikeng, ambapo ndiyo kitovu katika jimbo lililopo kaskazini magharibi mwa Afrika Kusini. Jina lake la cheti cha kuzaliwa ni Refiloe Mailafile. Akiwa na umri wa miaka 9 alianza kurapu mtaani kwao, na alipofikisha miaka 16 alikacha masomo katika shule ya Sol Plaatje High School, ikiwa lengo ni kujikita zaidi katika kitu anachokipenda ambacho ni muziki. Cassper Nyovest ni mwanamuziki na mwandaaji wa nyimbo. Aliachia albamu yake ya kwanza mwaka 2014 iliyojulikana kama Shofelo mnamo tarehe 18 ya mwezi Julai mwaka 2014, na hapo ndipo jina lake likapenya masikioni na machoni mwa wapenzi wa muziki Afrika na nje ya bara hili. Itakumbukwa albamu hiyo ilidumu namba 1 katika mtandao wa iTunes kwa wiki 9, yaani miezi miwili na wiki moja katika nafasi hiyo. Cassper amenyakua tuzo mbalimbali barani Afrika kama mshindi wa tuzo ya muziki bora wa mwaka barani Afrika mwaka 2015, msanii bora wa hip hop, msanii bora wa kiume nchini Afrika Kusini kupitia tuzo za MTV. Pia itakumbukwa mwaka huo Cassper alichaguliwa katika tuzo za BET kipengele cha chaguo bora la watazamaji mwaka 2015. Mimi ni Ismail Kawambwa.